Mwanadamu alipokatana na mawaidha ya Bwana Edeni, akatenda dhambi, aliondolewa nje ya neema.
Amen.
Na Mungu akamwambia kuna siku itakuja mbegu ya mwanamke itainuka. Yesu akakuja akazaliwa, akakuja akawa yeye ndiye mlango wa kwenda kwa Bwana. Kwa hivyo si kila mlango unaenda mbinguni, mlango wa kuingia mbinguni ni mmoja, na huo mlango unakuanga mkono wa kuume wa Bwana, maana mkono wa kushoto ni mjinga ambaye anasema hakuna Mungu.
Amen. Amen. Kuna Mungu. Amen.
Mkono wa kushoto Mungu ukonjoa mvua wakati wa kiangazi kama huu. Na ndio leo ni kwa nini tutumie hiyo nyungu iko na maji ndani na tumeiweka moto inachemka? Sema marine spirits,
Marine Spirit.
Marine spirit.
yale maroho ya majini, yale mapepo sugu na mapusi kabisa, inakuanga maroho ya baharini. Ndio nakuta hata Biblia inasema ukisoma kitabu cha Jona unaambiwa hivi, wale walienda baharini waulize na watakwambia wanaonanga mguu ya Bwana.
Amen. Amen.
Nikawa naambia mtu mwingine wakati mwingine Mombasa, na akaniambia yale alikuwa anafanya kama baharia kule Mombasa, na wakiwa wanauza maji, wakati mwingine walikuwa wanaona traffic kwa maji, mkono umeinuka namna hii. Hebu niambie uko kwa maji na ni usiku, unauza samaki na uone mkono mbele yako, hauoni mtu. Kwa hivyo ukitaka kuona mashetani yale mabaya, mnakumbuka ile, kuna ile gari ilianguka pale Likoni, mnakumbuka kisanga kama hiyo, hata kama ilikuwa story, hata kama ilikuwa theory, lakini walisema hivi. Kuna jamaa alitoka sijui ni Sweden ama ni Norway, akakuja na ni diver mzuri sana. Alipoambiwa aende huko chini, wale watu wanaweza kwenda kule chini, alisema alipoenda hata hataki alipwe chochote. Alienda huko akapata wanaume wanaangalia TV, wanawake wanafanya vituko zao, na ndio nakuta wanashinda. Hata Biblia inasema ni Revelation, nikamwona malikia wa baharini akitembelea juu ya nini? Ya maji. Leo marine spirits, sikieni vizuri. Today ile nyungu ya kiuchawi muliwekwa ndani yake ili watu wa Mungu wapigiagwe pale. Marine spirits, you will crush, we will pour you down in the name of the Lord, and we will step over you in the name of Jesus who is seated at the right hand of God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Winata iwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu niwaulize, kama sio mchezo inaendelea, na kama nikiuliza kama wachungaji, wahubiri wenzangu, ni kulala mnalala ama ni nini? Mnajifanya mko tu mmetulia. Before the election there is another idea kwamba kila mchungaji, kila bishop, kila huduma imtangaze Dr. William Ruto as the chosen vessel. You never did that. Wengine mkajua mkanipigia simu, wengine najua mnifuata kwa mbali kama Nikodemo, wale mnafuatanga Yesu kwa usiku. Aisoro mmejua Mungu alikuwa amesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nakumbuka nikiulizwa utasema kabla election, I said yes and I said and it came to pass.
Amen.
Now after knowing the truth, my brothers, ni kwa nini bado mko mashimoni? Unajua wakati wa Gideon, Biblia inasema aje? Walikuwa wakipanda chakula ikiwa tayari. Sasa hii kelele mnasikia ya Azimio inakuja aje? Ni pale, kwa mfano, wewe mwenyewe umesomesha watoto. Wacha nikuonyeshe mmidiani anakujanga saa ngapi. Unasomesha watoto kama uko na wavulana wawili, unawasomesha vizuri, wanamaliza masomo. Wakati ule wanamaliza, wanakutana na kujezebeli, wanakamata akili za wale watoto. Wale watoto hawawezi kukukumbuka. Ni nini kinaendelea? Wewe kwa shimo, chakula yako inakuliwa na Mmidiani. Mama unaolewa, mzee wako alikuwa anafanya kibarua, anakwambia sweetie, shika tukule hii. Na hata kama nimepata shilingi 10, lakini saa hii hata anapata hela mingi, lakini hataki kukuona. Chakula yako inakuliwa na watu wengine. Ninasema kama wakati wa Gideoni, imetosha and enough is enough.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ninasema hivi na mimi nauliza maswali. Mkutano wa pale nchi ulikuwa hivi. Wajackoyah alipotokea anakuja kaambiwa wasalimie watu. Si ni kwa mkutano wa maombi?
Nataka muangalie. Akasimama akasema, wahubiri wale mko hapa, sikia, wale wahubiri mlikuwa kwa njia, mimi nawapatia tahadhari ya mwisho ambayo next time ni knockout. Tokeni hapa. Mnafanana na wale watu Njeu akiharibu madhabahu za Baali Israeli. Njeu alisema wale manabii wa Baali wote wakuje, na kabla Njeu hajawamaliza, maana alikuwa na hekima ya Bwana, akawaambia hivi, kama kuna mtumishi wa Mungu ako hapa, atoke wapi? Nje, atoke tu, maana nitamaliza hao watu. Shetani hawezi kujificha. Huo ndio uzuri wa shetani. Raila aliandika mpaka madaktari wa kienyeji, wachawi au ni wachawi. Kwa hiyo kwa huo mkutano wachawi walikuwa wamefanya nini? Wamejaa na waganga na wale wa Illuminati. Na ndio pale mama moja na huyo namuita Jezebel, jina yake hata sikujua, anachukua mchanga wa Kenya kienyeji tu, ati hivi tu, sijui uliwekwa kwa kasuku, na anasema kujeni hapa, three principles, kujeni hapa. Nani anaitwa? Ni Raila aliyesema njushi tu, hata haijatoka kwa masikio, hata haijatoka pale some of the popular shows, anasema kwa namna gani hii kasumba ya Ukristo nitafanya nini?
Tamaliza.
Nitaimaliza, hata haijasahaulika, maana ni just last month. Huyo ni yule Raila alisema njia za kwenda kwa Mungu, ile njia ya kwenda kwa Mungu si kwa mkono wa kuume, ni Yesu. Biblia inasema Matendo ya Mitume 10:38, vile Mungu alimpaka na Roho Mtakatifu na nguvu, na popote Yesu alienda alitenda mema. Tangu Raila ainuke kama mwanasiasa, ni mwaka gani? Ni uchaguzi gani? Ni makubaliano gani? Ni mesa gani alienda akatenda mambo mema? Pale alienda damu ilimwagika. Ni nani anapenda kumwaga damu? Kaini. Sema Kaini.
Kaini.
Praise the Lord.
Amen.
Sometimes it's good we put a pause. Na tujiulize ni kwa nini. Hata wewe ujiulize ni kwa nini nimejaribu kila kitu na songi mbele. Ni lazima u come back to your senses. Ni lazima ujirudie.
Amen. Amen.
Kama the prodigal son alienda akijifanya anajua, siku moja akaona hapana, ni kama mambo hayaendi sawa sawa, na akaamua kurudi. Ni lini mtaamua kurudi? Nilisema hivi, wale wahubiri mlikuwa pale, mmoja katika wale waongeaji alikuwa ni Wajackoyah. Alikuja mbele yenu akasema, na wale wahubiri mko hapa, mkiniona mmeona mbangi, mmeona mtu wa mbangi, mmeona mwenye, yani mwenye ile chama ya Ruth. Mnanielewa? Hai, nipatie. Nani utainuka? Njambi nipatie. Nipatie ule, nipatie. Kuna milangini iko pale. Kuna mchungwa uko pale. Nikiingia kwa prophetic prayers nitafanya vitu mpaka yule mrefu apande mlima. Ni mti ama ni mlima?
Mti.
Huu ni mti wa mchungwa. Raila unatumianga mchungwa. Maana nipatie chungwa iko pale. Kimbia unipatie. Nataka kuongea na hao watu. Hata sitaki kuwapeleka mambo mingi. Hata sio watu wa kufanya. Chele na wewe sijui unakujanga wakati wa unabii. Ni wewe ulitufanya tukakula zile zingine, umekuja tena. Sijui unakuanga na tabia gani. Sasa hebu mpatie, hebu nini? Okay, wacha nieleze. Hii ni chungwa imetoka kwa huu mchungwa. Kila mti ambao hauzai matunda ipasayo toba utang'olewa.
Amen.
Na leo hii ninataka kung'oa umaarufu wote kule, ile blackmail imewekwa kuanzia, for example, kwa hao ndugu zetu Wajaluo na hata watu wengine Kenya, hata Wakamba, maana hiyo roho imewekwa kwa makabila mengi hapa Kenya, sio Wajaluo peke yao. In fact imefika mahali hata mkiongea msianze kuweka ati ni kama Wajaluo ni wabaya. Wajaluo sio wabaya, maana pia kuna waganga wanaabudu yule mnyama, kuna Wakikuyu wanaabudu yule mnyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anatumia chungwa. Kwanza machungwa haimeangi Kisumu, na kama inamea ni ile tu ya kupitia. Machungwa ni ya Makueni, na ndio sababu leo hii ninataka kumaliza Hii kitu inaitwa alama ya chungwa.
Amen.
Kulingana na neno la Bwana inasema hivi, nimewapatia meno, Isaya 42 pale, nimewapatia nini?
Amen.
Meno ya kukula milima.
Milima.
Hii chungwa itakatakatwa, tutaikula kiunabii. Na trust me, vile tunazidi kusonga, umaarufu wa hii chama ya huyu mzee anaitwa Raila itasambaratika na kuisha.
Amen.
Amen.
Na leo hii kiunabii, mimi ni mtu wa Mungu. Kila mti usiozaa utang'olewa na nini? Na mizizi yake.
Amen.
Utakapoona nimeng'oa huo mzizi, tukianza kuomba the prophetic prayers, jua from today nimeng'oa hii blackmail ya hii chama, hii Yanga inatembea, unakuta imeshika watu mateka, unakuta watu wanabeba kitu hawajui, unakuta mama mzima ndio yule anashikia kubeba masufuria huko. Hebu acheni niwaambie sasa, kiongozi wenu amemtusi Mungu. Ili fact kama kuna mtu wa kushika na ashtakiwe, hata sio yeye, anaitwa Raila. Alisema Mungu kwa njua mvua huu. Hiyo ndiyo dhambi nimeisikia kubwa kipindi ambacho kimepita imefanywa kuhusu Mungu. Siku hata walevi wakikunywa bangi zao, hakuna mmoja nimesikia akimtukana Mungu hivyo. Lakini Raila na hiyo proudness yako na ile kitu imenishinda. Aliposema nimealika dini ya Kikristo, hawakupiga makofi. Tena kwa hiyo clip. Aliposema naalika Waislamu hawakupiga makofi. Lakini ati aliposema ninaalika pia dini ya kienyeji nimeialika, walicheka wakapiga makofi. Ndio itimie maandiko inayosema Yeremia 5:30-31. Jambo la kutisha imefanywa. Manabii wanatabiri uongo. Wale walidanganya Raila wamempatia Kenya. Raila, ulipatiwa jeneza yako na manabii wa uongo. Kalonzo na Martha, mkiwa watatu mkaambiwa mshikanie. Today mtakapoona prophetical ile nyungu inachemuka mnayoweka ya maandamano, prophetically kama mtu wa Mungu, I am countering that. Praise the Lord.
Amen.
Na Kenya haitapikiwa kwa nyungu inayoitwa maandamano.
Amen.
In the name of the Lord. Uchumi wetu hautapikiwa kwa nyungu za kiuchawi. In the name of maandamano, ili uchumi uharibike, Wakenya waendelee kurudi nyuma.
Amen.
Kenya haitarudi nyuma. Kenya itaendelea mbele kwa
Amen.
Amen.
jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Our president, thank you, Dr. William Samoei Ruto. Stand firm, rudisha kile cha kurudisha. Kila mneno inaongewa haina maana, irudishe. I'm proud of you.
Amen.
It is true. God told you are a chosen vessel. Ninaona utimilifu wa kile Bwana aliniambia. Huu sio wakati ati Raila alikuwa anasimama anasema nitafanya. Thank you. Vile umemjibu mpaka anasema ha? Chosen vessel, fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu. Na wapendwa wale mnaomba, fanyeni kazi yenu.
Amen.
It is a fight the devil to lose.
Amen.
It is a fight the church to prevail.
Amen.
Amen.
It is a fight. Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Daniel 7:18 itimie. Inasema namna gani? There was war. And the Lamb yule ako mkono wa kuume wakapigana. Na walipopigana na the saints wakashinda vita na ufalme wakauchukua. Ninasema katika taifa la Kenya, from today henceforth, Ruto ndiye atakuwa yule mfalme ajui Mungu sana. Watakaofuata yeye watakuwa wanamjua jua jua sana.
Amen.
We dedicate Kenya. We have dedicated Kenya to the hands of God.
Amen.
And wale watu Raila wamekuambia kwamba wamekupatia Kenya. Ati na Rais Kenyatta, hebu kujani hapa, leta mchanga. Huu mchanga ni Kenya sasa, ati tunauombea. Na mimi nataka niwaonyeshe design nyingine ya kibibilia. Hiyo nyungu inachemuka, maana sio kitu kingine. Manabii wa uongo ndio watu wabaya kabisa. Wafalme walipokuwa na shida walitanga kina nani?
Amen.
Walitanga kina nani? Ndini za kienyeji. Waliita manabii, magicians and the sorcerers and the diviners. Ndio hao watu walijifanya wanaenda kuomba njiva nji.
Any man of God who claim to be man of God alienda Jivaji, you are disqualified.
Amen.
And if unasikia nimeongea kitu si ya ukweli, ninaomba watu wa Fourth Estate, wale mtasikia huu ujumbe. Mimi ni Apostle Nicholas Mwongela. Fuateni wale manabii walikuwa pale na mniite nikiwa peke yake. I will meet them. Tuulizeni maswali na dakika ya mwisho nitawauliza, mtupatie nafasi nikiwa na wao. Hii ndio challenge natoa leo. Wale wahubiri wote walienda Jivanjee, naomba Fourth Estate na wale mtasikia ujumbe, muwapigie simu na muambie Apostle Nicholas anawataka peke yake na mtukutanishe. Nyinyi kujeni mtuulize maswali, alafu mtuulize tutende muujiza moja ili tujue kweli kama Jehova ni Mungu ama Baali ni nani?
Moja.
Ni Mungu.
Amen.
I need them. You are free to call my number.
Amen.
Niko na namba mbili. 0700 217 222. Ile ingine iko na WhatsApp saa hii ni 0723 544 337. Kwa hivyo hii chama imekuwa shida, na ndiyo chama ilipokuja pamoja na wakasema, wakachukua. Mungu akaniambia mbe hii nini, Mungu aliniambia hii mlengo wa Azimio umetoka katika Genesis chapter 11 verses 4, 1 to 4. Hapo ni pale watu mpango wa Mungu ulikuwa waende wazaani. Mpango wa Mungu ni kama vile amesema nataka kujenga Kenya. Mnanielewa? Naye mwingine anakuja aharibu mpango wa Bwana. Na walipoenda walisema wajenge mnara na mwisho wake ufike wapi? Mbinguni. Lakini wasitumie right hand. Watumie, maana mjinga anasema ndani yake hakuna nini? Mungu. Wakaondoa Mungu kwa mpango wao. Wakati mmoja Raila amesema hivi, kwani maombi ni ya nini? Si mko na hiyo ujumbe? Maombi ni ya nini ya nini kila siku? Si uende nyumbani uombe na bibi yako. Ruto alipoenda akaomba na bibi yake, si Mungu aliwasikia maombi yao? Hata kama walikuwa wezi, hata kama walikuwa wanaua, si yule mwizi msalabani alikubali dhambi zake. Hebu wapendwa na Wakenya niwaambie, Mungu hata hukumu kama wanadamu, anaangalia na kuuchunguza moyo. Kwa hivyo ukitaka kunusurika, kimbia mkono wa kuume wa Bwana, na ni pale Yesu yuko.
Amen.
Naye Martha deputy wangu, deputy wa Mathalau, anasema aliibiwa kura na hana MCA hata moja. Ukiangalia Martha utacheka. By the way, hata sitakai kumtaja siku hizi maana value yake iko chini sana. Yaani Martha ako funny. Ana MCA, ana MP, ana nini? Na anavaa miwani. Na hata Martha hana jamii. Mimi I have a family. Wakati alikuwa na debate na Gachagua, the deputies wote waliokuwa wanaomba kura na marais wao, kuna wakati waliitwa mjadala. Martha uliitwa mjadala. Bwanako alienda na yeye. Nijibu hiyo. Kama hauna mke, kama hauna bibi, pale maisha imefika. Mimi nashindwa. Na hata ni kama nilisikia ati sijui ukitaka kuwa MP lazima uwe na nini? Na bibi, si ndio? Na bibi ama na bwana, kitu kama hiyo. Na hebu niulize, kwani haikuwa kwa madeputy na wale wanataka madeputy president? Martha, naomba, Martha Karua, naomba nijue bwanako. Ama kuliendaje? Na wamama watakapolemewa na jamaa na jamii utawaambia aje? Na ndio Martha unakuta anasema namna. Unajua vile Martha anasema? Unajua siongei na huyo hapo kushoto. Wale watu wa kushoto ni wale watu wanamdharau Mungu. Na maana amevaa miwani. Unakutanga wakitaka kufanya Martha akitaka kuongea mambo anavaa miwani. Maana hata uzee umeanza kukunja kunja huko. Wacheni na waambie, mwanadamu, siku zako zinapungua kila siku. Hata ujifanye namna gani. Na ndio Martha akiongea anasema sisi tuko tayari kukufa. Maana ana mtu wa kulia, ana kitu cha kupoteza, hakuna mzee atamlilia. Uko na watoto mama, rudi rudi nyuma. Leo ile nyungu napasua, ile mchanga mlipewa na mimi naipasua, na mimi naitawanya.
Amen.
Amen.
Maana ni yani, hii kitu mliona ilipeana hivi ati kujeni hapa the three principle. Hawa Si watu wengine, ni wale watu watatu walikuwa wanasumbua Musa. Wako pale Numbers 16. Biblia inasema Kora, Abiram na Dathan. Musa akisema hapana, tunataka mambo ya ushuru tuangalie. Kwa mfano kama ni taifa vile rais anasema watu watoe ushuru wafanye nini? Hebu niwaulize watu wa Mungu, hii kazi imefikishwa hapa na nini? Si ni ushuru ambao tunauita sadaka? Hebu niwaulize, for heaven's sake, hii kazi vile imefanywa ni ya 4 point. Hapa mashambani Chialedi ni wewe treasurer wetu, tungetoa wapi pesa kama sio Mungu amegusa watu wake na wametoa ushuru vizuri? Ushuru ulipo taifa ijengwe,
Amen.
sadaka zitolewe zote za upendo, alms, fungu la kumi, zile zingine, yani sayari, sadaka zitolewe zote, dhabihu. Na ndio sababu ujumbe wa leo wale mnaangalia na mnakubaliana na mimi, sadaka ni lazima itumwe leo.
Amen.
Amen.
Huu ujumbe ukisikia tu hivi unatuma sadaka ili uwe pale. Wewe nikituma sio pale. Mimi nasema hivi, itakuwa tu wewe ni ulisia. Na wale tulituma utatuma tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bendera hii iko na rangi ngapi? Sio tatu. Hii ya chini imechafuliwa chafuliwa, iko na madoadoa. Nitakwambia kwa nini. Hii ya kwanza ndio inafunika ule mlengo wa Azimio, inawakilisha hiyo. Sasa hiyo ndio baba yao, ndio ile wanasema baba the great.
Yes.
Katikati ni ile ilikuwa Jubilee, ukiangalia imepakwa matope matope. Na hii ya chini Kalonzo anapenda white sana na kabuluu kidogo. Unajua Kalonzo anatumikanga kama an angel of light, na wakati shetani ni mbaya ni wakati an angel of, hebu imagine mbangia imagine mbele ya watumishi wa Mungu wanaongea na wanapiga nini? Ni nini hicho? Wajackoyah anatakia bado saa hii injili gani hiyo? Mnasimama, yani you are partaking. Hata Paulo aliuliza, yani will you partake the table of the Lord and the table of demons at the same time? Haiwezekani, not possible. Kwa hivyo hii bendera kuwakilisha hao watu watatu iko na madoadoa. Hii madoadoa ni afisi, ni ya nini? Tunasema watoto wetu hawataharibiwa na bangi.
Amen.
Amen.
Na hiyo nitakapong'oa, maana Wajackoyah yeye anasema nimekuja hapa sababu ya baba. Baba aking'olewa, huo mti ukikauka, wale kuwa wanategemea matunda pale watakwenda mahali kwingine.
Amen.
Yesu alisema piga mchungaji, kondoo watawanyike. I'm dealing with this Baba the Great and the three principles. Na ninawatawanya leo, maana ninakumbuka uchaguzi kabla hujapigwa. Mliposimamisha the three-legged stool, tulijaribia hapa hapa. Enda kwa channel yangu Apostle Nicholas Mwongela, utaipata wapi?
Pale.
Pale. Na ilitawanyika, ilitawanyika, ilitawanyika.
Ndio.
The three-legged stool ilikuwa Raila Odinga, Kalonzo ama kwa Kenya. Saa hii KANU iko peke yake. Jubilee wote wametoka. Maana nilisema migration ya ianze. Ninasema hivi, Wakenya mtulie. Hii bendera itachoma leo. Itakapochoma kuna moshi itatoka. Hiyo moshi nitaiassign, nitaituma kwa kila mkutano kuanzia leo. Hizo siku hii 14 anasema atalidi Kenya. Na mimi ninasema wale malaika hufuata maadui wa Mungu wakuje katika mikutano yetu.
Amen.
Na wakija pale wasikuje yani wakuje katikati ya hiyo moshi nyeusi na kuwe na utelezi,
Amen.
Amen.
na wawafuate. Na mimi nashukuru Mungu. Kwa hiyo kila ulipewa Raila au kupewa kitu kingine, manabii wa uongo walikupatia nini? Jeneza yako.
Amen.
Ukiona Kalonzo na Martha Karua. Kwa hiyo tayari mlipatiwa in the name of ni kudanganya, mlipatiwa hiyo. Mimi today mpango mlio nao, maana it is not from God. And God told me, mimi I'm telling you the truth. Wale mnanisikiliza, wale zile nyungu watoto wenu wanapikiwa. Neno la Mungu linasema katika Psalm 74, wameinua bendera za uovu juu ya maisha yetu. Hiyo bendera lazima Iteremshwe na iteketezwe.
Amen.
Wale wachawi wameweka katika ulimwengu wa kiroho bendera fulani kinyume na watoto wako, hizo manguo zote, hizo mabendera zitateketea leo. Prophetical and symbolic.
Amen.
Twende pati.